Ni kwamba muda wa saa 1 na dakika 10 zilizopita, wakati Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anarejea nyumbani kwake Area D akitokea bungeni, amefanyiwa shambulizi la risasi. Gari iliyokuwa inafuata gari yake nyuma ghafla ilitoa bunduki aina ya machine gun SMG na kuanza kumiminia risasi, na risasi kadhaa zimemjeruhi. Tunavyozungumza sasa, Mheshimiwa Lissu yuko kwenye chumba cha upasuaji kuona risasi zilizomuingia tumboni na maeneo mengine mbalimbali ya mwili zimesababisha madhara kiasi gani. Wakati tunaendelea kusubiria taarifa ya madaktari rasmi kutoka theater ambako madaktari wanamshughulikia, tunawaomba sana muwe na utulivu katika hatua ya sasa. Tunaomba waandishi wa habari, tunaomba waheshimiwa wabunge, viongozi wengine na wapenzi wengine mbalimbali na Watanzania wote, kwa kweli tuendelee kumwombea Mheshimiwa Lissu. Mimi sio mzungumzaji wa hospitali wa kusema hali yake ya kimatibabu iko vipi, lakini itoshe katika hatua ya sasa kuambia kwamba yuko theater kwenye upasuaji, madaktari wakikazana kuokoa maisha yake. Nawaomba sana wote, kila mmoja kwa imani yake, tumwombee aweze kutoka theater salama na hatimaye aweze kutengemaa. Sipendi kunyosha kidole kwa mtu yoyote katika hatua ya sasa, lakini niseme tu ni kitendo cha kutia simanzi kwa taifa hili kwamba viongozi sasa wanashambuliwa kwa risasi mchana kweupe. Ni dhahiri jambo hili litatia doa kubwa sana nchi yetu, na tuombe Mungu mambo haya yasiendelee, tukiamini vile vile kwamba vyombo vya dola vitatoka na taarifa rasmi, yaani nini hasa kimejiri kilichopelekea Mheshimiwa Lissu, mbunge na kiongozi wetu, aweze kushambuliwa kwa risasi, tena risasi nyingi na silaha za kivita.